Leo tutakuwa na somo la pekee sana. Kumekuwa na swali, tunakulaje mboga mbichi? Kuna minyoo, kuna wadudu, kuna typhoid, kuna amiba, kuna kolera. Na vitu hivyo mtu anapokuwa akivipata matatizo hayo yanajulikana kwamba ni lazima alikula chakula chenye kinyesi au alikunywa maji yenye kinyesi au alishika mikono mdomoni yenye kinyesi, lakini ni kinyesi kina kinyesi. Kuna kemikali. Lakini hata hivi tunavyozungumza, ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu wote kwa sababu ya umakini ambao mnayo juu ya masomo yanayotolewa katika viwanja hivi. Wakati ambapo unaendelea kutafakari jinsi utapata majibu ya leo, nimekuwa nikipata mirejesho na mingine inanigusa sana, na nitaitaja michache japo ninajua iko mingi. Wakati tumefundisha juu ya mafuta ya nazi, tumesema mafuta ya nazi ni mazuri na kisayansi yamethibitishwa kwa ajili ya kuwa mafuta ya jenereta kwenye ubongo. Kwa hiyo kila unapokula chakula chako, weka mafuta ya nazi mezani. Mafuta hayo yasiwe yamepikwa. Chota vijiko viwili, weka kwenye maharage unayokula, weka kwenye kachumbari yako. Hata na leo pia tutaweka mafuta ya nazi katika yale yote tunayotengeneza. Unaweka juisi yako, chota mafuta, weka. Ni chakula cha ubongo. Hutaki kupoteza kumbukumbu, unataka kazi zako zifanye vizuri, chota mafuta ya nazi, weka. Paka mafuta ya nazi. Nimempata mtaalamu mmoja, yeye amezungumza vizuri sana, akasema unajua, ametuma tu ujumbe mfupi sana. Akasema nilikuwa niko katika maombi namwambia Mungu nitatoka vipi. Nimeelewa vizuri sana. Na ulivyofundisha kabisa habari za nazi. Anasema mimi na shamba liko huko tu. Mi huwa nawaambia watu wavune tu nagawagawa. Na uwezo wa kupata nazi 2000 kwa siku. Hebu fikiria nazi 2000 kwa siku. Lakini anasema alichokuwa anakijua kwa sababu shamba liko porini, ziko tu kule, kwa hiyo anazipeleka kwenye kasoko fulani kule 200, 300 unapata kubwa. Na yeye kwa sababu alikuwa anataka kutoka, basi nimemuunganisha na yule anayetengeneza mafuta ya nazi ili yatoke kwenye mti yaende kiwandani. Lakini kuna mwingine amesema, mimi niambie vizuri, ninafanyaje kuhusu kamashine hako kakukamua? Kuna watu wako na umakini wa kusikiliza na wanatoka. Kuna mtu mwingine amesema sijui ana mbegu ngapi za aloe vera. Lakini kuna mtu mwingine amesema anataka kufundishwa namna ya kutengeneza sabuni. Nikamwambia ninamjua mtu anayetengeneza sabuni za aloe vera, iwapo atakubali kufanya kazi na wewe, ni wewe na yeye, lakini huyu. Lakini tayari wako watu, Dina Isaya anafanya kitu Mwanza. Nimepata mrejesho kutoka kwa Mama Dina Bina, mbegu ya avocado, saga vizuri, kausha, kashajaza kwenye machupa. Yaani wakati wewe unasikiliza huandiki, lakini wako watu wanaona umakini. Tena ameshafanya utafiti na akaona kwamba kumbe ni kitu kipo tu, ni sisi tu ndio tulikuwa hatujui. Na mwingine ananiuliza anasema, unajua nimeonyeshwa vidonge, amepigiwa picha ya vidonge vya majani ya mpapai, maana ndugu yake yuko Marekani. Akasema kuna somo linaloendelea hapa, tumeambiwa, hebu angalia. Akasema mbona vipo vidonge vya majani ya mpapai vinauzwa kwenye masupermarket, kwenye ma chemist. Ni sisi tu ndo tulikuwa hatujui. Wewe unaweza ukatoka kwa namna yako unayotaka, lakini kuna mwingine ambaye yuko na bekari yake amenipigia simu, Bekari yake iko Morogoro. Yeye ameamua kubadilisha bekari ya unga mweupe, ameamua kupindua kila kitu, aweke bekari ya nafaka nzima. Nimeweza kumpa vidondoo ninavyoweza kufanya. Wako wanasikiliza. Wako watu wanafanya maamuzi katika restaurant zao. Wako watu wanafanya maamuzi katika shule zao kwa ajili ya watoto wetu. Wako watu wanafanya maamuzi majumbani kwao kwa sababu ya vyakula vinavyotengenezwa nyumbani. Wako watu wanafanya maamuzi mazito, lakini ni maamuzi ambayo hawatajutia. Ni maamuzi yatakayosaidia familia nzima. Somo hili la leo ninatamani tena mtu fulani atoke, kwa sababu tutafundisha namna ya kuosha mboga na matunda. Mtu fulani mwenye sikio la kutoa huduma, mtu fulani aweze kuelewa somo ili akaichukue hii sabuni ya kuoshea mboga na matunda, ahakikishe anaisambaza kila mahali. Kila kaya iweze kula mboga na matunda. Ni lazima angalau mwe salama, mjue kabisa kwamba tuna kitu chenye usalama. Ninatamani mtu fulani apeleke hii sabuni kwenye kila kibanda cha muuza matunda, ili mtu akichukua matunda yake pale achukue na kichupa. Ninatamani mtu fulani achukue hii sabuni aende akaiweke kwenye muuza mboga. Lakini nimeshamuona mtu mwingine ambaye yeye ni mwerevu, yeye anauza chupa tupu tu. Ina maana kwamba naye yule ameshatoka kwa namna ya chupa zake. Kubali kwamba Dodoma Net Event utoke. Nitakwambia miti miwili na mitatu ninayoifahamu ambayo hiyo inatumika kwa uasili wake. Inatumika kwa uasili kabisa, kwamba inaua wadudu. Mpapai ni mmojawapo. Wale wa zamani kama mimi tunakumbuka kuna wakati kulikuwa kuna uhaba wa sabuni, na tulivyopata ule uhaba wa sabuni tukawa tunatoka shule na mashati yetu meupe, tulikuwa tunafulia majani ya mpapai. Hebu niwaone wale wenzangu kidogo, wale ambao wanajua hadithi ya kufulia na majani ya mpapai. Majani ya mpapai yana povu, hata ukiblend ile juisi yake inatoka na povu. Unaoshea nguo na zinatakata na inaua wadudu na inatakatisha nguo. Ni miongoni mwa vitu ambavyo wanasayansi walitumia wakatengeneza sabuni nzuri ya mimea. Ina povu ndiyo, lakini mimea kabisa. Na ukimaliza kuoshea mboga na matunda ni mbolea kwenye mimea, haidhuru mimea. Tunajua hadithi ya mwarobaini na wale ambao wana bustani zao hawataki kupiga madawa ya kemikali, kwamba majani yake yale na majivu yake hivyo. Kuna mti mndulele, hii ni nyanya chungu mwitu, mizizi yake ni mizuri. Kuna miti ambayo inafahamika vizuri kwamba hii ni miti inayoua wadudu. Kwa hiyo imewekwa vizuri kisayansi na inatumika kuoshea mboga na matunda, pamoja na matumizi mengi iliyo nayo, lakini kazi yake nyingine kubwa ni kutoa mafuta. Zile sabuni tunazo, zile dawa tunazopiga kwenye mimea zinakuwa na mafuta, kwa hiyo inakata mafuta, inatoa kemikali, inaua wadudu na mboga zinakuwa salama. Kabla sijaingia kwenye vitendo, ninatamani nitoe zawadi kwa sababu ya kile ambacho nimekipata. Nimepata ushuhuda mwingine wa jinsi mtu ambavyo amefanya na DVD. Yeye ameweka screen kubwa, na kabla ya mkutano amekalisha watu wengi wamekaa pale wakiwa wanasubiri mkutano na wanaangalia DVD za afya, na yeye mkutano wake ameuweka sokoni. Ni kwa sababu yule bwana yuko mbali, lakini kwa sababu yake nikaona kuna vichwa vimefunguka, na ndio maana ninatamani mtu fulani tena akabarikiwe jioni ya leo, nimpatie zawadi. Ninaomba nijue kama yuko mtu mwenye shule katikati yetu. Yuko mtu mwenye shule katikati yetu, iwe ni shule ya primary au iwe shule ya sekondari, lakini yuko mtu katikati yetu ambaye yuko na shule. Yeye ni mwenye shule. Ninatamani ile shule ipate hizi DVD, kwa sababu ile shule watakapoangalia watafanya maamuzi juu ya watoto wetu.
Vyakula watoto wetu wanavyokula mashuleni sivyo. Kumpatia mtu anayechemsha ubongo, umpatie wali mchana na wali jioni mara 5 kwa wiki, ni kuchosha ubongo wake. Kama hakuna mtu mwenye shule, ni nani mwenye hospitali? Mwenye hospitali ambaye yuko na screen, na ile screen watu wakiwa wamekaa pale wanangojea, wanaweza wakaona kitu. Kwa sababu hawa wawili hawapo, nilikuwa nimetamani kitu kitakachofanya kazi kwenye umma, nitaitunza seti yangu. Lakini DVD zingine ziko pale na sabuni za kuoshea mboga na matunda ziko pale. Yule atakayetaka kwa ajili ya kusambaza ataeleweshwa namna ya kusambaza, lakini ni kitu ambacho kipo kila mahali. Nitakachokitumia siku ya leo mezani leo, niko na vitu vifuatavyo. Mezani niko na mboga, ndivyo zilivyotoka sokoni. Kwa hiyo zimenyauka kidogo. Nitatumia sabuni hii ambayo tayari nimeshaidilute, na hii nitaiweka hapa kwenye bakuli hili la vitu vilivyotoka sokoni, na nitaweka kiasi tu kama hicho, na hii itabaki. Hii kiasi nilichokiweka, hata kama ningekuwa na mboga nyingi sana na matunda mengi sana, ndivyo ambavyo ningefanya. Ningeweka maji namna hii, nikahakikisha ninazamisha kila kitu. Dalili ya kwanza kwamba hii sabuni ni salama, unaona hizi mboga na matunda zimenyauka kidogo kwa sababu zimechumwa muda mrefu, lakini hii kwa kukudhihirishia kwamba ni salama, hata sabuni mboga hizi zilizolala, zilizonyauka, mwisho baada ya kuosha utaona zote zimechangamka. Nitailoweka kidogo, baada ya muda mchache nitarejea. Lakini mezani pia niko na meza ambayo nafikiri ningetamani ikae mahali panapoonekana, lakini iko na salad ambayo imeshatengenezwa. Na kwa sababu somo la leo linapelekana, ninataka nikuonyeshe katika somo la leo, nikiwa nasubiri mboga ziwe tayari, jinsi ambavyo unaweza ukawa unatoka kutengeneza vyakula vibichi. Tumezoea kula kachumbari kidogo. Mara nyingi kwenye sahani kitu kama hiki unakuta mtu kawekewa kijiko kimoja. Katika hili tunaloongelea la kula vyakula vibichi, unaweza ukakaa hivi ilivyo kwa kiasi hiki ikawa ni chakula chako. Na hivi ili uweze kuikamilisha vizuri, nitaangalia niongeze mafuta ya nazi, nayo nitayaweka mabichi. Na haya generously nitamwaga hapa kwenye hii bakuli, lakini pia sitaiacha kama ilivyo, nitaiongeza na nazi ambayo imebanguliwa tu, imekatwa katwa. Kwa hiyo nitaiweka kitu cha namna hiyo, ninazidi kuikamilisha kuwa ni chakula. Nikitaka pia, huyu mtu akiwa na big appetite anawezekana akaona hata shiba, nitachukua mahindi mabichi, mahindi kama yalivyo, na nitamuongezea hapa kwenye kachumbari yake. Na kila mlo wa namna hii anachota kijiko cha namna hii, kiko na kachumbari na nazi, hicho anakula. Na hiki kingine anachota, kiko na mahindi na kachumbari, anakula. Anaweza pia akaweka vipande vya mhogo kwenye kachumbari na akala, akawa amepata kila kitu. Unaweza ukaweka karanga katika kachumbari yako mbichi. Unaweza ukaweka ufuta.
Kuna wale wanaofahamu makweme, unaweza ukaweka mbegu za alizeti, unaweza ukaweka korosho, unaweza ukaweka viazi vitamu vibichi, unaweza ukaweka boga bichi, unaweza ukaweka kimea cha choroko, na hivi ukawa umepata bakuli lako zima, chakula chako kizuri cha mchana, ukala na ukashiba. Zile faida zote tulizosema, kuanzia kwenye ubongo mpaka kwenye unyao wa miguu, ukawa umezipata. Ukiwa na tatizo, unatumia dawa, uko chini ya uangalizi wa daktari kwa ajili ya dawa unazotumia, matatizo ya presha, matatizo ya kansa, matatizo ya sukari, bado unaweza ukala hii, vikafanya kazi vizuri sana pamoja na dawa unazotumia, na ukawa umekwenda vizuri sana. Na hii ingekuwa ni bora zaidi kuliko chakula chochote kilichopikwa. Kwa muda huu uliobakia, ninarejea katika mboga zangu. Ninaporudi katika mboga, ninataka kuzitoa kwenye maji. Ninataka kuzitoa kwenye maji ili niweze kuzisuuza sasa. Kwa hiyo nitazitoa hapo, nitaziweka kwenye bakuli lingine. Na haya maji ningekuwa ninaosha vyombo, ningeweza kuosha vyombo, ningeweza kumwaga kwenye bustani, ningeweza kudekia, ningeweza kufanya kitu chochote, lakini kwa hakika yake nitakuwa nimemaliza kabisa shida zote za kemikali na shida zote za wadudu. Utaangalia utaona kabisa kwamba lina povu na niko na embe na lenyewe, hata kama wangekuwa na yale madawa wamepuliza, kwa sababu wakati mwingine hizi mboga na matunda wanazipuliza dawa fulani ili iweze kuweka kama kanailoni fulani ili kuhakikisha kwamba hainyauki upesi. Tunajua kuna matunda mengine yanatoka nje yanakaa muda mrefu bila kuharibika, lakini ukiweka hii, kwa sababu ile ni aina fulani vya kamafuta, basi utakuta inaondoa. Nikimaliza hapa sasa, nitatumia maji ya kunywa. Haya maji ya kunywa nayo nitamwaga generously, nasuuza tu. Nayo nikimaliza tena nitaisimamisha kwenye bakuli lingine, nitaacha kwamba ikauke. Alafu baada ya hapo nitafanya kile ninachotamani kukifanya. Kwa mfano, ningetamani sana kutumia vifaa nilivyo navyo ni asubuhi ili niweze kutengeneza labda juice au smoothie. Kile ambacho nimekusudia kukifanya nitaweza kukifanya, lakini kwanza vitu vyote vinavyotoka sokoni, stesheni ya kwanza ni kwenye sink kwa ajili ya kuviosha. Sasa angalia mboga ambazo zilikuwa zimenyauka na zimeinama kwa sababu zimechumwa muda mrefu kutoka shambani, kutoka asubuhi, lakini unaiweka kwenye sabuni ambayo inaoshea, unakuta inaamka badala ya kusinzia. Wengi tunatumia chumvi, lakini ukiweka chumvi kwenye mboga utaona zinanyauka. Ni kwa sababu chumvi inaiba maji yaliyoko kwenye ile mimea. Wengine tunatumia vinegar. Vinegar hali kadhalika itabadilisha kila kitu kwenye ule mmea kitakuwa ni asidi. Sasa hebu angalia kwa mfano hizi, baada ya kuziweka kwenye sabuni ndio kwanza zimeamka, ndio kwanza zimechanua. Ungekuwa umejaribu kuifanya hii na sabuni kama sabuni tunazofulia za kawaida, zingekuwa zimenyausha, kwa sababu zile ni kemikali. Lakini hii kwa sababu ni asili, mmea ambao umelala umenyauka unaamka. Kwa hiyo wewe unayetaka kula vyakula vibichi, tafadhali usioshe na chumvi.
Lakini pia usiweke chumvi kwenye zile kachumbari. Usiweke chumvi kwenye chakula kibichi, maana ile itakuwa ni chumvi ya kuongezea mezani, si salama. Ninaamini hapo mbele jinsi tunavyokwenda, tuna somo ambalo litachukua chumvi, sukari na mafuta. Tutazungumzia vizuri kabisa hivi vitu katika miili yetu na namna tunavyoweza kuitumia. Lakini ukitumia kitu ambacho ni salama kwa mimea, kitu hiki kitakuwa ni salama katika mwili wako. Kitu hiki kitakuwa ni salama kwenye vitu vingi. Tujifunzeni kwamba pamoja na usalama tunaotaka kuwa nao ndani mwetu, lakini tutumie vitu vya asili zaidi. Yaani ndiyo viko vitu vyote, lakini jinyime kwa namna fulani uweze kutumia vitu vya asili zaidi kuliko kutumia kemikali. Tupunguze sana matumizi ya vitu kama kemikali. Kwa hiyo kama ningalikuwa kuanzia hapa ninataka sasa kutengeneza kitu, ningeweza kutumia vitu nilivyo navyo. Usijinyime sana au kujilazimisha sana kukariri recipes, kukariri namna ya utengenezaji wa vitu fulani. Kwa hivi tu nilivyo navyo, kwa mfano, kwa jinsi ambavyo nimeosha hapa, ningeweza kufanya vitu vifuatavyo. Ningeweza kuchukua nazi na mboga za majani, labda nikazikatakata nikazila kama zilivyo, au nikablend. Kwa yule ambaye hana blender, usitaabike, sio lazima kutumia juice, tumia kile ulicho nacho. Kwa mfano, huyu anayetumia bakuli kubwa la kachumbari akaweka karanga, akaweka muhogo, akaweka nazi, akaweka mahindi mabichi, anatumia ile kwa sababu ni mlo. Na wewe pia unaweza ukafanya hivyo kama mlo, sio lazima utumie iwe kama ni shurubati, unaweza ukaitumia kama ilivyo. Mimi hivi leo, kwa sababu ya hivi nilivyo navyo, niko na tango. Hili tango naweza nikalikatakata nikala na nazi ikawa ni chakula. Ninaweza nikalikatakata nikala na nazi na mahindi ikawa ni chakula. Ninaweza nikaongeza na nyanya au nisiongeze. Ninaweza nikatumia hoho na tango pamoja na nazi. Ninaweza nikatumia mboga za majani nikawa nimeblend nazi nipate maziwa. Yale maziwa nikayarudisha tena kwenye blender, nikablend pamoja na hii mboga ya Chinese pamoja na embe. Tumia utundu wako, tumia ladha unayoipenda. Kumbuka, unaweza ukala matunda kama chakula katika mlo wa asubuhi, na mchana ukabeba libakuli likubwa ambalo nilikuwa nimeshika mimi na ukala chakula cha wanga lakini kibichi, na jioni ukatamani ni sasa nataka kula chakula kilichopikwa, na ukala kitu fulani kwa kadri ulivyotaka wewe. Tunachojaribu kufundisha ni kwamba unaweza angalau 60%, 70%, 80% ya chakula chako kikawa kibichi, asilimia zingine ukapika. Tunachojaribu kukisemea sana kwamba ni hatari, viko vitu kama wanga. Wanga unakuwa ni hatari, lakini tunachokitamani.